Wa Roho Mtakatifu vikae nanyi wote.
Na kwako pia.
Ndugu zangu, tuungame dhambi zetu ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasho yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
kuniombea kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Ameni.
Ee Mungu mwenyezi na wa milele, unayeongoza mbingu na dunia, usikilize kwa wema sala za waamini wako, utupatie amani yako katika siku zetu, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristu anayeishi na kutawala nawe Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Mtumishi wa Bwana ni mwangaza wa dunia. Nabii Yesaya anaagua ujio wa Masia atakayekuwa mwangaza wa mataifa yote na kuwakusanya wote wawe taifa moja la Mungu. Somo katika kitabu cha Nabii Yesaya kipindi cha 49 mstari wa 3 tena ule wa 5 hadi wa 6. Wapendwa wa Mungu, tusikilize. Bwana ameniambia, wewe ni mtumishi wangu, e Israeli, katika wewe nitatukuzwa. Sasa Bwana amesema, yeye aliyenitunga tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimrudishie Yakobo na kukusanya Israeli mbele yake. Nami nimepata heshima machoni pa Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu yangu. Amesema, ni jambo ndogo wewe kuwa mtumishi wangu, ili usimike makabila ya Yakobo na kurudisha wale waliobaki katika Israeli. Nimekuweka kuwa mwangaza wa mataifa, ili wokovu wangu uenee mpaka miisho ya dunia. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Kwa kufikiria juu ya somo, tutaimba pamoja na waimbaji Zaburi inayosema:
Me voici, Seigneur, me voici. Je viens ta volonté. Me voici, Kwa Wakorinto kipindi cha kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Wakristo wapenzi, tutege sikio kwa kusikiliza. Mimi Paulo niliyeitwa kwa mapenzi ya Mungu kuwa mtume wa Kristu Yesu pamoja na Sostene ndugu yangu, kwa eklesia ya Mungu iliyoko Korinto, kwa wale waliotakaswa katika Kristu Yesu aliyoitwa kuwa watakatifu, pamoja na wote wanaoomba kila mahali jina la Bwana wetu Yesu Kristu aliye Bwana wao na wetu. Neema iwe kwenu na amani kutoka kwa Mungu Baba wetu na Bwana Yesu Kristu. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Somo la tatu ndiyo habari njema, na heshima kubwa tutasimama wote kwa kushangilia Injili.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane.
Sifa kwako, e Bwana.
Yohane kipindi cha kwanza mstari wa 29 mpaka ule wa 34. Siku moja Yohane alimwona Yesu anakuja kwake, akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia. Nami nilinena habari zake huyu niliposema, nyuma yangu anakuja mtu aliyepata kuwa mbele yangu, maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, ijapo mimi nimekuja kubatiza kwa maji, kusudi yeye aonekane kwa Israeli. Yohane akashuhudia tena, nimemwona Roho akishuka toka mbinguni kwa sura ya njiwa na kukaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yule aliyenituma kubatiza kwa maji ndiye aliyeniambia, yule utakayemwona Roho anamshukia na kukaa juu yake ndiye anayebatiza Kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimetoa ushahidi kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu. Tushangilie neno la Bwana.
Wakristo wapendwa wa Mungu, shalom. Tunaendelea kushukuru Mungu ambaye ametujalia tena kwa huruma yake na kwa mapendo yake tukusanyike hapa na kushota neema ambazo ametuandalia katika siku ya Mungu ya pili katika mwaka huu, mwaka A. Tumesomewa usomi wa kwanza kutoka kipindi cha 49 cha unabii wa Yesaya. Na katika kipindi hiki Mungu kwa njia ya nabii Yesaya anawaelekea wana wa Israeli wakiwa uhamishoni. Tumeisha kumbusha katika mafundisho ya mbele tabu walioipata wana wa Israeli walipopelekwa uhamishoni. Hawana tena mfalme, hawana tena udongo, hawana tena hekalu, na wameongezewa sasa mateso huko Babeli. Na katika hali hiyo wamezania kwamba Mungu amewaachilia. Na watu kama wale wanaokwazika moyoni, wanaochoka moyoni, wanastahili kupewa tu maneno ya faraja. Ndiyo maana tumesikia katika usomi wa kwanza maneno kama haya: Bwana amesema, yeye aliyenitunga tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimrudishie Yakobo na kukusanya Israeli mbele yake. Nami nimepata heshima machoni pa Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu yangu. Shalom. Nimepata heshima mbele machoni ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu yangu. Ni maneno ya faraja yanayotolewa wenye kuteseka. Hata kama mnadharaulika na kudharauliwa na watu, Mungu ananituma niwaambie kwamba mumepata heshima machoni pake. Ni maneno yale ambayo nabii Isaya anawatangazia wana wa Israeli. Mumeteseka, mmedharaulika, lakini Mungu ananituma niwaambie kwamba muna heshima machoni pake. Anaongeza akisema, Mungu wangu amekuwa nguvu yangu. Ni kusema katika hayo mateso hakuna kimbilio lingine isipokuwa Mungu peke yake. Namna tunazoea kusema msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyeumba mbingu na dunia. Kwa kifupi, nasi wenyewe katika huu mwaka mpya tutambue kwamba tuna heshima mbele ya Mungu. Mungu anatuheshimia. Hata kama watu wanakudharau, Mungu anakuheshimia. Na sijui kama utafadhaika sababu gani kama mtu anaonekana kama anakudharau wakati unatambua kwamba Mungu anakuheshimia. Mungu anakuheshimia. Ikiwa Mungu anakuheshimia, hata kama mwanadamu anakudharau ni mambo yake, sababu una bei, una mafaa, una uko wa maana machoni pa nani? Pa Mungu wako. Amesema yeye aliyenitunga tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimrudishie Yakobo na kukusanya Israeli mbele yake. Ametutunga mbele ya kututunga tumboni mwa mama zetu, yeye mwenyewe ametuona wenye heshima machoni pake. Il nous a appelés de le sein maternel. Ametuita tangu tumboni. Na usomi wa pili unatuonesha sababu gani tumeitwa. Tumeitwa tangu tumboni ili tufanye nini? Ametuita tangu tumboni ili tuwe watakatifu. Nous a appelés pour être saints. Tuwe wanyofu. Na usomi huu wa pili unatuonesha kwamba Neema iwe kwenu na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Alama kwamba wito ambao Mungu ameutia mbele yetu, yeye mwenyewe atatuwezesha tuitikie kadiri ya neema yake. Si kwa nguvu zetu wenyewe tutakuwa wasikivu kwake, tutakuwa watiifu kwake, bali kwa neema yake yote yawezekana. Ndiyo maana anasema neema iwe kwenu na amani kutoka kwa Mungu. Na kwa kweli ukijiachilia katika neema ya Mungu, ukijiachilia katika amani ya Mungu, tumesema kwamba hata kama zoruba zinakufikia utastawi, kwani unajua kwamba Mungu ndiye mshindani wako. Hivi kwa kutafuta utakaso, utakatifu ambao Mungu ametuitia tangu kutungwa tumboni kila mmoja mwa mama yake, tunaomba tujiachilie katika kubadilishwa na neema yake, tujiachilie katika kupendwa na Mungu, kwani yeye anatupenda kwa mapendo ya kweli yasiyo na unafiki. Tujiachilie katika kubadilishwa naye mwenyewe, tujiachilie katika kuhurumiwa naye mwenyewe aliye Kristo. Kristo tunayeonyeshwa leo katika Injili na Yohane Mbatizaji katika sura ya mwana kondoo. Shalom. Anatuomba tujiachilie katika kuongozwa naye, katika kuhurumiwa naye, katika kupendwa naye, yeye aliye mwana kondoo wa Mungu. Ni ushuhuda huo ambao Yohane Mbatizaji anautoa juu ya Yesu katika Injili hii. Nitawekea mkazo shairi la kwanza tu. Siku moja Yohane alimuona Yesu anakuja kwake, akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia. Nitakazia tu shairi hilo peke yake. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia. Na tunarejelea maneno hayo katika kila misa takatifu. Mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Na mara ya tatu, utupe amani. Hivi nilipenda tufikirie juu ya utamu wa kutolewa Kristu katika sura ya mwana kondoo. La théologie de l'agneau. Katika Biblia mwana kondoo wamaanisha upole, unyenyekevu, majitoleo na kuendelea. Na kuna vifananisho vingi kati ya Yesu na mwana kondoo katika Biblia. Beaucoup de ressemblances entre l'agneau et Jésus dans la Bible. Je vais m'arrêter à quatre ressemblances entre Jésus et l'agneau. Pourquoi Jésus peut être déclaré comme l'agneau de Dieu? Kifananisho cha kwanza, première ressemblance. Tunaposoma kitabu cha Kutoka kipindi cha 12 mstari wa 6, Exode 12:6, tunaonyeshwa kwamba wakati Mungu aliweka mpango wa kuokoa taifa lake katika utumwa wa Misri, aliwaomba wana wa taifa lake wachinje nini? Mwana kondoo kila jamaa, na wapake damu ya ule mwana kondoo juu ya ukuta, kadiri malaika atakapopita watu wa taifa la Israeli waokoke na watu wa taifa la Israeli waangamizwe. Na wana wa Israeli walipookoka walifunga safari yao wakafika katika nchi yao. Na walipofika katika nchi yao ya maagano, waliendelea kufanya sherehe ya Pasaka wakikumbuka ishara kubwa ambalo Mungu aliwatendea kwa kuwaokoa katika mikono ya Wamisri. Na tunaposoma Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohane kipindi cha 19 mstari wa 14 na wa 31, Jean 19 14 et 31. Tunaonyeshwa kwamba ni kwa wakati ule ule wana kondoo wa Pasaka walipokuwa wakichinjwa katika hekalu, kwa wakati ule ule Yesu akatoa roho msalabani. Lina maana gani? Kule mwana kondoo wa Pasaka aliyewaokoa wana wa Israeli katika mateso ya Misri ni kama matangulizi ya Yesu yeye mwenyewe aliye mwana kondoo mkamilifu atakayemwanga damu yake juu ya msalaba kwa kuokoa sio tena taifa moja tu, bali mataifa yote ya ulimwengu mzima. Jésus devient la Pâque définitive. Kwetu leo tunapomtazama Kristo katika sura ya mwana kondoo, tutambue kwamba Kristo ni Pasaka kamilifu, na hivi kila ambacho kingali na tufanya watumwa katika maisha yetu tunapoanza huu mwaka mpya, tout ce qui nous retient encore captif, kila ambacho kinatusonga naweza kuwa dhambi. Zamiri polisi, kila mtu anajua dhambi nayo msonga zaidi. Inaweza kuwa ukosefu wa kazi, inaweza kuwa ukosefu wa amani jamaani au mahali pa kazi. Ça peut être des déceptions à ceci ou à cela. Yale yote tunapomtazama Kristo kama Pasaka kamilifu, tunaombwa tuyatie chini ya msalaba wake. Naye mwenyewe katika mafundisho ya leo ametuhakikishia kwamba yeye ndiye mshindi wetu kati ya yote. Voilà la première ressemblance. Deuxième ressemblance. Tunaposoma kitabu cha Kutoka kipindi cha 12 mstari wa 5, Exode 12:5, inasemeka kwamba wakati Mungu aliwaamuru wana wa Israeli wachinje kila jamaa mwana kondoo, aliwaamuru wachinje mwana kondoo asiye na kilema. C'était un agneau sans défaut. Un agneau sans défaut. Na katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohane kipindi cha 18 mstari wa 38, Jean 18:38, mateso ya Bwana. Katika mateso ya Bwana, Pilato yeye mwenyewe alitambua kwamba Yesu anauawa sio sababu anakosa, anauawa bila kosa. C'est une victime innocente. C'est-à-dire que de la même manière que l'agneau pascal devait être sans défaut, Jésus aussi, il a été sacrifié comme un agneau innocent sans défaut. Lina maana gani kwetu leo? Katika dunia hii ambamo mnajaa rushwa, dunia ambamo mnajaa uongo, dunia ambamo mabaya yamefanywa kuwa kawaida, Yesu anatuonyesha kwamba inawezekana kustawi, kubaki wima ndani yake bila kuwa yuma. Kubaki wima ndani ya Yesu bila kuwa yuma. On peut rester droit à Jésus sans être naïf. Kwani unaweza kustawi ndani ya Yesu, ukishikamana naye unaonekana kama pumbafu machoni pa watu. Uchini chichiyu. Uko pumbafu hauta kwa malaka. Kuna mara wanatuambia vile. Na katika kazi, wakati unakuwa kama unaonesha mwendo usioambatana na mwendo wa dhambi ambayo imefanywa kuwa kawaida na wengine, unaonekana kama mpumbavu machoni pao, na kila mtu anakudharau, anakucheka. Lakini Yesu anatuonyesha kwamba ukibaki vile ndani mwake, unaweza kuonekana mpumbavu machoni pa watu, lakini una bei kubwa, unaheshimika machoni pake. Hivi kama vijana na wasichana leo, unapokataa kuuzisha dhamiri yako, Yesu ni kwa upande wako, sababu tunaishi katika dunia ambamo beaucoup de gens ont déjà vendu leur conscience. Ils ont déjà normalisé le péché. Dhambi ishakuwa kawaida. Lakini kama unajikaza kutouzisha dhamiri yako, c'est-à-dire si tu restes intègre dans ta foi, unamshuhudia Mungu wako katika kazi zako, katika maisha yako, c'est possible avec Jésus. Même si tout le monde vient t'accéder, tu peux résister. C'est pas ça dire que parce que tout le monde l'a fait et que cela est bien. Parce que kila mtu anakifanya. Qui t'a dit que tout ce que fait tout le monde est bien? Sababu kuna mara tunaangukia katika tabia mbovu. Sababu gani? Tunasema tout le monde le fait, kila mtu anavifaaka. Sio kusema kila mtu amefaa kitu na kimekuwa kitu kizuri, hapana. Kama dhamiri yako ya Kikristo inakuonyesha kwamba kitu si kizuri, usikitende hata kama kila mtu amekitenda. L'agneau sans défaut, l'agneau innocent. Troisième ressemblance. Tunaposoma kitabu cha Kutoka kipindi cha 12 mstari wa 46, Exode 12:46. Aucun os de l'agneau n'est brisé. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, kila jamaa ichinje mwana kondoo, mkule gizi mtaweza, mkule kwa haraka na kuendelea, lakini msivunje mifupa ya mwana kondoo. Isima bobongola ya makuha. C'était comme ça. Mungu ngabe ulimweru rero munabwire izo bobongola ya makuha. Un os ne sera brisé de cet agneau. Takamuko mukamerune rero leo usivunje vunje ile mifupa isikate na meno yako. C'était comme ça. Na tunapotazama Yesu katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane kipindi cha 19 mstari wa 33 mpaka 36. Jean 19 33 à 36. Sababu Pasaka ilitafuta fika, Wayahudi waliwatuma maskari waende kufanya nini? Waende vunja miguu ya Yesu na ya wale watenda maovu wawili waliopambwa msalabani pamoja naye. C'était ça. Vous allez briser les jambes pour précipiter la mort. Injili inatuambia ya kwamba walipofika walimkuta Yesu ameisha kufa. Hawakumvunja nini? Mfupa. N'a pas brisé un seul de ses os. Wakavunja mifupa ya wale wenzake, lakini hawakuvunja mifupa yake. Ijapokuwa kulikuwa mmoja kati ya maskari aliyekuwa mkaidi zaidi, alitumwa avunje nini? Mifupa ya miguu. Alitumwa avunje miguu, akikuta Kristo angali napumua. C'était ça. S'il respire encore, briser les jambes pour respirer, non, pour la mort. C'était ça. Alikuwa ameisha kufa, ça ne valait plus la peine de briser les jambes. Kisha ule askari mmoja kati ya wengine anasema hapana, basi toka hapa tu bure. Alifanyanga nini? Akatoboa, akamchoma ubavu kwa mkuki. Sasa la méchanceté de l'homme. On l'a envoyé briser les jambes, si et seulement si il le trouvera encore vivant. Il le trouve mort, mais il perce son côté. Et il y a aussi des gens méchants comme ce militaire-là parmi nous. Na mundu yo abare wa mutsemeta. Mtu ameteseka ya kutosha, unamuongezea nyongezo ya mateso. Mungu atuhurumie katika huu mwaka mpya, tuondoshe katika ukoo wa watu waovu kama ule. Lakini nimesema kwamba kifananisho hapo ni kwamba hawakumvunja Yesu mfupa kadiri ilikuwa katazo kuvunja mifupa ya mwana kondoo. Lina maana gani kwetu leo? Nasi wenyewe tumevunjika moyo kwa njia ya vita, kwa njia ya ukosefu wa amani, kwa njia ya umaskini, Na kuendelea na kuendelea. Maproje zetu za mwaka uliopita labda hatukufaulu ndani ya hizo projet, tumevunjika moyo sababu ya hiyo. Yesu anatuambia ce que j'ai mis en toi n'est pas brisé. Kile ambacho amekuandalia hakitavunjwa na mtu. Hivi katika huu mwaka mpya tutambue kwamba hakuna yule atakayevunja chochote ambacho Mungu ametuandalia. Aucun os ne sera brisé. Kama Mungu amekuandalia kitu fulani kitafika tu. Fananisho cha mwisho sasa, la dernière ressemblance. Katika kitabu cha Kutoka kipindi cha 12 mstari wa 7 na wa 13. Le sang protecteur de l'ange exterminateur. Wana wa Israeli walipopaka ile damu ya mwana kondoo juu ya milango ya manyumba yao, c'était comme un signal. Malaika anapopita hapa hataharibu, sababu anajua kwamba katika nyumba hii muna wana wa Israeli. Alipita. Na tunaposoma Injili ya Yohane kipindi cha kwanza mstari wa 29, le sang de Jésus enlève le péché pour la vie éternelle. Ceux-là ont été sauvés d'une vie physique katika Agano la Kale kule Misri, waliokolewa kutoka kifo, lakini Yesu kwa njia ya kifo chake juu ya msalaba anatuokoa kutoka kifo cha milele. Ce n'est pas seulement une mort physique, mais une mort éternelle. Ni kusema kwa njia ya Kristo tumepata uzima na uzima tele. Hivi tumuombe Yesu atujalie neema ya kutokuwa wakaidi. Yesu atujalie neema ya kuwa wajenzi wa amani mahali tutakapopita muda mzima wa mwaka huu. Soyons les ambassadeurs de la paix. Tunapompokea Kristo tutambue kwamba kulipisha kisasi haina tena neno la mwisho katika maisha yetu. La haine et la vengeance n'ont plus le dernier mot pour notre avenir. Na kwa kumaliza kabisa, Yohane anatutolea Yesu leo tumtazame katika sura ya mwana kondoo. Kumtazama Yesu kama mwana kondoo wa Mungu ni kujifunza kwamba wokovu watoka kwa Mungu peke yake. La libération vient de Dieu. Ni kujifunza vile kwamba hakuna yeyote anayeweza kuvunja mpango wa Mungu juu yetu. Hakuna. Kila alichotuandalia Mungu, namna nilisema, hakuna atakaye kiondoa. Na ni kujifunza kwa mwisho kwamba mapendo ni makubwa kuliko hasira. Hivi mwaka huu mpya ambamo tunaingia uwe kwetu mwaka wa baraka, mwaka wa mapendo, mwaka bila hasira. Bwana awe nanyi.